Kwanza kabisa mimi napenda kuambia Watanzania washirikiane na Sheikh Alif ili aweze kutusaidia watu kama sisi. Pia naiomba serikali iweze kushirikiana na Sheikh Alif ili aweze kutusaidia watu kama sisi. Pia la tatu, namwomba Mufti wa Tanzania aweze kushirikiana na Sheikh Alif ili aweze kutusaidia watu kama sisi. Leo hii tumekuwa na uwezo wa kwenda sehemu mbalimbali. Bwana, wakina mama hata kama akipata bahati nzuri heri ya ujauzito anaenda mwenyewe kliniki. Bwana, mimi nitaenda dukani nitachukua hiki nitaleta nyumbani. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashukuru sana na tunaomba hizo taasisi zote washirikiane na Sheikh Alif ili tuweze kupata maendeleo zaidi na zaidi na zaidi.
Amin.
Amin.
Shukrani.
Mimi naitwa Siasa Ramadhani.
Mashallah, unajisikiaje baada ya kupata baskeli hii?
Mimi najisikia ni mtu mwenye furaha sana tena sana.
Utafanya nini na baskeli hii?
Baskeli hii itanisaidia katika nyenzo zangu za kutoka nyumbani kwenda kwenye shughuli zangu za kila siku.
Mashallah. Unafanya shughuli gani?
Mimi ni mfanya biashara ndogo ndogo tu za kuuza karanga, pipi na kadhalika, sabuni.
Kwa utakwenda
Basi.
Unawaambiaje Watanzania?
Mimi nawaambia Watanzania wawe na moyo kama wa Sheikh Ali wa kujitolea. Ukiwa na kitu kikubwa au kidogo cha kuweza kusaidia wenzio, basi Mwenyezi Mungu anasema toa kwa wenzio wasiokuwa na kukipata kile kitu au kukikosa kile kitu kwa matumizi ya umuhimu au ya mtu, lakini pasipo kukaa na fedha zako, utajiri wako, kujipendelea mwenyewe ni kitu sio sahihi. Hata Mwenyezi Mungu hakukupa uwezo wa kujimilikisha mwenyewe tu, bali alikupa uwezo kwa ajili uwasaidie wale wengine wasiokuwa na uwezo. Kupitia kwako wewe ndio uliopewa utajiri huo ndio kueneza riziki kupitia mikononi mwako. Ali, tunakushukuru, umefanya jambo la maana sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watanzania wenzangu popote pale mlipo, taasisi yenu leo ipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia hawa walemavu. Kama mnavyoona walemavu leo wanapata hizi baskeli za kutembea, hizi baskeli za walemavu sisi tunaita. Huyu mtoto huyu alikuwa hawezi kwenda shule huyu mpaka abebwe na wazazi wake, lakini vile vile mama zangu na dada zangu hawa hawawezi kwenda sokoni, hawawezi kujumuika na kina mama wenzao, lakini vile vile kina baba vile vile hawawezi kwenda makazini, hawawezi kujumuika na wenzao, lakini leo wanapata furaha kubwa sana kupokea hizi baskeli. Watakwenda sehemu mbalimbali, akina mama watakwenda sokoni, akina baba watakwenda makazini, watoto watakwenda shule. Hizi baskeli zitaweza kuwapeleka sehemu mbalimbali. Angalia furaha, wanapiga makofi hao kwa furaha, wanapiga makofi kwa furaha. Wewe ukimfurahisha kiumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufurahisha katika janna. Ndugu zangu, tujitahidi kuwasaidia hawa watu ambao hawajiwezi, walemavu, wajane, maskini, mayatima. Ikiwa mimi na wewe tutashirikiana, tutaweza kufanya kazi kubwa sana katika nchi. Lakini kila mmoja akikaa na taasisi yake, akikaa na jambo lake, tutakuwa hatuwezi kuwa na nguvu ya pamoja. Tushirikiane, tusaidiane. Tunashukuru sana viongozi wa serikali, wanatusaidia sisi popote pale tunapohitaji si msaada wa serikali. Mashaallah, alhamdulillah, wako tayari, wako frontline, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakuu wa idara mbalimbali, mawaziri wote wanachacharika. Hii yote mipango ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan ameipanga, Allah mjaze kheri. Toka ameshika steering ya Tanzania, mashallah, mambo yanakwenda smooth. Mama anasema, anazungumza, lakini vile vile mimi naona atakuwa analia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku namna gani Tanzania iwe smooth zaidi. Allah mjaze kheri, ampe umri mrefu wenye afya njema ili aweze kutuendesha vizuri katika nchi yetu hii. Akina mama oye! Kina mama wanafurahi hapo. Ndugu zangu, tujitahidi sana kusaidiana, tujitahidi sana kuwa pamoja. Allah mjaze kheri mama yetu, lakini vile vile Allah mjaze kheri Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, ambaye anafanya kazi kubwa kwa ajili ya kutuunganisha sisi taasisi zote ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Alhamdulillah, kazi kama hii ya khidma, kuhudumia jamii, Mheshimiwa Mufti ametuelekeza na mashallah tunaifanya sisi kwa maelekezo yake. Allah amjaze kheri nyingi sana na amzidishie umri pamoja na baraka katika maisha yake. Shukran, jazakumullah khair.
هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا.